Moja ya vitu ambavyo vimetrendi huko kwenye mitandao ya kijamii ni Zari the Boss Lady na shabiki yake. Mpenzi msikilizaji wa Safi Online, Zari the Boss Lady na mshabiki wake bana wamekutana, na moja ya vitu ambavyo vimetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni Zari the Boss Lady kulia baada ya kukutana na shabiki yake ambaye amemsurprise Zari kwa kuchora picha ya marehemu mama yake na kum-suprise kwa kuja kumletea Zari the Boss Lady. Ni moja ya video ambazo zimeendelea kushika trending huko kwenye mitandao ya kijamii, Zari the Boss Lady akionekana anamwaga machozi bana, na mimi nikasema nikusogezee clip hiyo ili uitazame mwenyewe, afu na kisha tunarejea.
This is my mother's. Oh, this is so beautiful. General. So beautiful. Thank you.
After that, I
Thank you. I wasn't expecting. Yeah, so sorry. Oh, sorry.
All right, you have 1 second to
Nafikiria Zari the Boss Lady bana umemtazama, ulivyomtazama bana Zari the Boss Lady kwenye picha hiyo ambayo video hiyo ambayo inaendelea kushika trending huko kwenye mitandao ya kijamii. Wadau na wenyewe walikuja, kuna komenti ambazo walikuja wakaanza kuandika na kusema ya kwamba Zari the Boss Lady analia na mengi sana. Zari bana analia na mengi sana. Anakumbuka hakukaa hata saba ya mama yake, anakumbuka kukata saba ya mama yake sababu ya mwanaume, alafu mwanaume mwenyewe hayuko naye. Da, ila Chibu mbinguni sijui kama atafika bana. Analia na mengi huyu, amezungumza hivyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema machozi aliyomwaga yako wapi? Unafikiri kulia unafikiria kulia mchezo? Machozi aliyomwaga yako wapi bana? Lakini huyu hapa kwamba sema analia kitajiri fulani hivi, nilizania atalia hadi atembee chini. Analia kitajiri fulani hivi, alifikiria atalia mpaka atembee chini. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba du, kama yule aliyempa Ali Kiba naye marehemu babake. Kama na yule aliyempa marehemu, aliyempa picha ya marehemu babake na Ali Kiba, naye alijikuta anamwaga chozi. Lakini huyu hapa shabiki anakiri kuna kitu kamfundisha, sema shoga yangu hajaelewa, hata mimi mwenyewe msoma komenti hatujaelewa, ila tuelewe tu kuna kitu kakumbushwa. Zari bana, kuna kitu kakumbushwa bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba na vimachozi vya kujikamua huku anavifuta asije kufuta makeup tukaona utu uzima wake bana. Vimachozi vyenyewe vya kujikamua huku bana, asije akafuta makeup tukaona utu uzima wake. Leo kaigusa kidogo, nimekuwa moment sana. Leo kanigusa kidogo. Lakini huyu hapa Mungu wa Mama T, Mungu wa Mama T. Lakini huyu hapa alisema kwamba basi mchoraji leo atakula msosi kwa Zari na ataangalia TV. Basi mchoraji bana atakula kwa Zari na ataangalia TV pale. Lakini huyu hapa alituma komenti yake, alikuja alisema ya kwamba tayari mme mpya na Zari ni mchoraji. Tayari mme mpya wa Zari ni mchoraji, lakini mme mpya wa Zari ni mchoraji. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huku kila siku anakuja na mapya. Huku kila siku anakuja na mapya, anafuta machozi asije akaharibu makeup, anafuta machozi asije akaharibu makeup. Lakini huyu hapa alikuja akazungumza ya kwamba angalia asimfanye bwana ake, maana Zari hachelewi kwenye hizo issue bana. Angalia asije akamfanya huyo mchoraji akawa bwana yake, maana Zari hachelewi kwenye hizo issue. Lakini huyu hapa alikuja akasema shabiki mie kolea kidogo tu unabeba huyo. Shabiki koleza kidogo tu utabeba huyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba nilikuwa timu Zari nishajitoa, nilikuwa ni timu Zari nishajitoa, sio kwa ubaya, lakini nimefika mwisho. Kama anayoyafanya ni kweli, basi bana mtu hawezi kila baada ya miezi mitatu ana bwana mpya. Ka kweli akiwa mzuri na asipokuwa na akili, sehemu za siri ndo zitazoteseka tu. Sehemu alikuwa timu Zari huyu ameamua kujitoa, lakini huyu hapa Alikuja akasema basi atakuwa boyfriend wake hapo, huyu atakuja kuwa boyfriend wake, lakini mama anauma hata uwe shujaa vipi, mama anaumwa hata kama uwe shujaa vipi. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba usishangae kesho mchoraji anatangazwa baba wa kambo mpya wa Nay na T. Zari wetu hanaga choyo, anakutunuku tu. Usishangae mchoraji anakuja kuwa hivyo. Soma suni tutamuona shabiki kuchukua goma hilo. Suni tutakuja tumuone shabiki akichukua goma hilo. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba, alituma komenti ya kusema ya kwamba huyu sio Zari wetu, huyu amezeeka. Yule huyo bana sio Zari yetu, huyu amezeeka sana. Lakini huyu alikuja akazungumza kwamba usichezee aliyopoteza mama yake mzazi wakati unahitaji zaidi, inauma sana, machozi hujitoa yenyewe. Usichezee bana, kaweka emoji za kulia, usichezee mtu aliyepoteza mama yake mzazi. Naona bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hiyo ni ngumu, hiyo ni ngumu sana, atoe hela asijilize. Huyu alikuja akasema kwamba atoe pesa asijilize. Lakini huyu hapa kamfanyia jambo zuri sana, bila mama hayo yote asingeyaona. Kafanya jambo zuri sana, bila mama hayo yote asingeyaona. Dia mama, huyu alikuja akasema dia mama. Lakini huyu hapa alikuja akatuma komenti yake akasema kwamba, aliandika kwamba achelewi kumpa utamu maana Zari ana huruma sana. Hachelewi kumpa utamu maana Zari ana huruma sana. She go moment may she connection rest in peace mama. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Zari is a boss lady, pole mama T. Mama anauma sana, kwa mtu ambaye hajaondokewa na mama hawezi jua, lakini sisi tulioondokewa tunajua maumivu yake. Pole Zari is a boss lady. Huyu alikuja akasema hivyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu shabiki anapenda sana kuchora picha za marehemu mama, maana hata baba wa Kiba alimchora na akamsurprise Kiba bana. Naona bana huyu shabiki anapenda kuchora sana picha za marehemu. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba makeup silitoka. Makeup silitoka. Lakini huyu hapa alikuja akasema mashavu sasa ya bibi sijui kayafanyeje. Mashavu sasa ya bibi sijui kayafanyeje. Lakini huyu hapa alikuja akasema wow, shabiki umemfanya kumfundisha jambo ambalo alikuwa ameshaanza kulisahau kwa muda mrefu. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba huyu alikuja akasema kwamba wow, nimeona machozi ya Zari the Boss Lady akimlilia mama yake. Lakini hakumaliza hata siku 7 msibani, alikimbilia kwa Diamond Platnumz ambaye kwa sasa hawako naye. Lakini huyu hapa alikuja kwa maskini. Maskini jamani. Hila Zari hapo kajuso kamekomaa. Hapo kajuso kamekomaa, ni kauso hako kamekomaa jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba shabiki koleza kidogo tu. Huyu alisema mama anaumwa, I love you mama. Mama anauma. Mama anauma, I love you mama. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba du, uso bwana huo uso Zari umri umekwenda. Zari is a boss lady, umri umekwenda bana. Zari is a boss lady bana na shabiki yake. Hivyo ndivyo alivyokutana, walipeana surprise za kutosha na wadau walikuja wakazungumza ya kwao na wakatuma komenti zao, na wewe weka komenti yako kwenye video hii hapo ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, naomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tutapokuwa hewani. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.